I now declare you as graduates of certificate level. Bidii. Nimesikia kwa speech ya kwamba haikuwa rahisi, lakini Mungu aliwawezesha mpaka wakamaliza. Amen. Kuna neno in 2 Timothy chapter 2 verse 15 inasema, be diligent to present yourself approved unto God, a worker who does not need to be ashamed, but rightly dividing the word of truth. And I think our graduates today, they have been diligent to present themselves approved unto God. So wanafunzi graduates wa leo, nataka nishukuru sana kwa bidii ambayo mliweka kwa masomo yenu, na leo ndio kama vile tumeambiwa si mwisho, it is just but the beginning. Amen. Ni mwanzo. Being a pastor is not easy. Kwa mchungaji si kazi rahisi. But with the equipment ama tools ambayo umepatiwa during the training in your class, itakusaidia ili uendelee kuwa mchungaji mzuri. Na ninawahimiza tufanye kazi ya Mungu kwa bidii na kwa njia iliyo sawa. Na I thank God so much for Bishop because he's always a straightforward man. Anataka mambo ifanye kwa njia iliyo sawa. Praise the Lord. Mike amesimama hapa. Kuna shule tunaenda kuanzisha Kitale exactly kama ile ya Uganda, na tunahitaji tu wanafunzi maybe wawili kutoka hii side, watakaa hapo for 1 year. Hakuna kulipa fees, fees atalipiwa. Atakaa hapo for 1 year, akimaliza mtakuja graduation, arudi nyumbani kama vile bishop alifanyiwa, atarudi kama bishop. So tafuta wanafunzi wawili. Iko madarasa ya kutosha hapa. Sisi tumekuwa registered under TVET kama vile mnajua. So under TVET unaweza ongeza makosi ingine yenye itakuwa msaada kwa mchungaji. Unaweza kusoma mambo ya cherehani, unaweza soma mambo ya business. So ni kitu mzuri sana. Amen. So I think biashara yangu ni patiana certificates kwa hawa wanafunzi. So leo ni siku yao ya muhimu sana wanapohitimu, na ninge request Bishop akuja hapa pamoja, tutapatiana certificates.
Mathias has successfully completed the full training of the Bible ministry, biblical, that is observation, hermeneutics or interpretation, kama vile chief alikuwa amesema watu wa interpret vizuri, and then Old Testament survey and major prophets, evangelism, discipleship, na wamefundisha family life because hii watu ni wasee. Family life wamefundishwa vizuri, leadership and administration. So leo tunapatiana certificate kwa hawa. Wa kwanza anaitwa Patrick Mathias. Nauona huko. Hivi hivi. Ona kamera iko huko. Certificate pendwa hivi. Pendwa hivi. Hivi. Shika certificate yako sasa. Hivyo. Haya, nataka sasa urudishe ikuje huko. Imekuja. Your right hand ikuje mkono wako wa kulia sasa. Mkono wako wa kulia. Iko sawa? I now declare you as graduates of certificate level in Jesus' name. Amen. Haya. Haya, pigia makofi. Hallelujah.
After this, after maua, kuna zawadi. Tutangoja, kuna zawadi. Baada ya maua graduates tutakaa chini.
Maafala wenzangu, wageni na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwanza kabisa nitamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana imekarimu mkono wake, kwa sababu kama sio Mwenyezi Mungu hatungeweza. Praise God.
I want to encourage leaders, especially the pastors, to work in hand with the government. Kwa sababu all churches or all ministries work together with the government. As the book of Romans chapter 13 says, na tuheshimu mamlaka yenye inatawala. So viongozi wetu wa makanisa tufanye kazi pamoja na serikali, na mimi nitasii serikali pia ijaribu kuangalia njia mzuri ya kuongoza nchi yetu, ingawaje kuna kukosea kulingana na vijana hao wanakosea, lakini watafute mbinu ya kuwatuliza vijana wetu. Gen Z wanatumia mtambo kwa njia isiyo halali. Mitambo yetu ama simu zetu kwa mtandao tutumie kwa njia iliyo sawa, ndiposa tusianguke katika mtego wa ibilisi. Wakati unaofaa na wakati ufaao. It is time for you to go and transform the whole community, the whole world. You are to be a letter. Inatakikana muwe barua mahali mnaenda, muende mfunze kwa bidii. In the book of Matthew 28 verse 18, it says, go and make disciples, teach them and baptize them in the name of the Father and the Holy Spirit. And Jesus said, I will be with you even at the end of the day. Praise God. So vile mnatoka, enendeni mkawafanye wanafunzi wengine, msiende na mukae tu ndee. You are to do the evangelist so that to To God. And after teaching them, then you will teach them.
Narudisha shukurani kwa kanisa kwa usaidizi ambao walijitolea, wamenisukumia sana kulingana na malipo ili kama karo ya shule, alafu tena jamii kwa ujumla wamenisukumia, wakanipangia kila kitu mpaka vile ambapo nimetoka nikahitimu nikarudi kwa boma tena na jamii yote kwa ujumla. Nimepika na asante iliyo njema sana, nikashukuru kwa yote ambayo wamenifanyia siku ya leo. Licha ya kuwa nimekuwa na msukosuko kidogo kulingana na shule, malipo ya shule, karo, na saa hii nimefuzu nikamaliza. Mambo na karo imekuwa ngumu licha kulingana na kazi. Nilikuwa natoka kwa kazi tena naingia kwa kulingana na mambo na shule, nikasoma. Sasa saa hii nimemaliza, nimepatiwa certificate. Sasa saa hii nashukuru Mungu vile amenilinda, amenijalia pamoja na nyumba yangu, pamoja na kanisa. Nasema tu ni asante kwa hayo.
Nashukuru kwa kulingana na vile mzee wangu alienda kwa masomo, akasoma, akamaliza. Nimeshukuru, hali ya kanisa imeng'ang'ana, imetoa pesa, jamii yote imetoa pesa. Nashukuru sana. Kwa hali ya kung'ang'ana, school fees ilikuwa ngumu, lakini tumeng'ang'ana, tumefaulu, wamempea certificate, ametoka, nimeshukuru Mungu. Alafu kwa hali ya wanafunzi, nilikuwa nang'ang'ana, upande wa wanafunzi, mzee pia anang'ang'ana. Tunatafuta kile kidogo, tunapeleka, tuking'ang'ana tena school fees yake, ndio tukafaulu. Akitaka kuongeza degree, hakuna shida hapo, tena tutasaidiana, tena tutapambana, school fees tena ipatikane, aende aongeze masomo, tuone mahali penye atafika.
Na Biblia inasema vizuri ya kwamba ukitoa utatolewa, ukiongeza utaongezewa. Kwa hivyo neno la Mungu kusoma ni neno la maana sana, na ukienda kwa masomo utakutana na mambo mengi ambayo inahitaji maombi zaidi. Ukiingia kwa maombi, Mungu atakusaidia, atakuinua, hata kupata chakula utapata, kwa sababu utakuwa kwa maombi. Bila maombi huwezi kufanikiwa, bila maombi huwezi kufanya chochote. Kwa hivyo naomba wengine ambao hawajajiingiza katika teolojia waende wasomee Biblia ili wajue kwamba neno la Mungu linahitaji masomo.